Misikiti mingi sasa hivi hapa Dar es Salaam mingi, sio kwa ile tunaijua tu, hawaswali kablia ya magharibi, hawaswali kablia ya magharibi, wakati ipo katika Mukaddima Hadramia, ipo katika Minhaji Talibina, ipo. Hii ni fiqhi gani tunaifuata sisi hapa kwetu? Yote inatokana na kasoro ya kuacha fiqhi, na hii ni hatari. Utaacha fiqhi kidogo kidogo, mwisho utaacha sunna. Na wale watu ambao kwamba wanavunja moyo watu eti wasifuate fiqhi, wasome sunna tu, lengo lao ni kwamba wao wanataka sunna ile waifasiri wao kwa raia wao wanayotaka, ili wasifuate watu ile fiqhi iliyopokewa huko nyuma. Al-Hafidh Ibn Rajab rahmatullah alayhi, Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali katunga kitabu maalum kupingana wale watu ambao kwamba wao wanakwenda kutaka kuivunja fiqhi inayotegemea madhahibu manne. Kitabu hata mimi ninayo nakala, ingawa nimekipata katika mtandao nikakiprint nacho kitabu Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, kuonyesha kwamba masala haya ya kutetewa fiqhi masala yapo, na hakuna chuo duniani ambacho ndani yake hakuna somo linaitwa fiqhi, iwe ni Jamia Islamia, iwe Ummul Qura, iwe Jamiatul Azhar. Kila chuo ambacho kwamba kinafundisha masomo ya dini lazima kuwe na somo linaitwa fiqhi. Sasa watu kupuuza somo la fiqhi, hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumeona tuanatayarishe kitengo maalumu cha kuwahamasisha watu wasome fiqhi, na huwezi kuijua sunna mpaka usome fiqhi. Na wanazuoni wote hao ambao kwamba wao wanawajua katika asri zilizokuja baada ya Shafi na Malik na Hanbali hakusoma sunna ila kwa kutumia fiqhi. Ukimwona Imamu Nawawi utamkuta alikuwa mtu wa fiqhi, Ibn Taymiyyah alikuwa mtu wa fiqhi, Ibn al-Qayyim alikuwa mtu wa fiqhi, Ibn Qudama ndio mwenyewe katika fiqhi. Lakini watu wanataka kujifanya wao wasome sunna tu peke yake bila kupitia hizi njia alizopitiwa na wenzetu waliotangulia. Hii ni jambo la hatari sana. Fiqhi imehitajika sana sana, kuanza kuhitajika sana ni katika kipindi cha maswahaba baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenyewe hayupo, mtu akitatizika atakwenda kuuliza wapi? Kwa hiyo hapo fiqhi ikatiliwa nguvu sana katika wakati wa maswahaba, wakajulikana kwamba khulafa rashiduna ni viongozi katika fiqhi. Lakini kuna watu ambao wakawataja mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajuzi katika fiqhi kama Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal akasema yeye ni mjuzi zaidi katika halali na haramu. Akamtaja vile vile Zaid bin Thabit kama ni mjuzi zaidi katika kujua ilmu al-faraidh ambayo ni sehemu katika fiqhi. Kwa hiyo fiqhi imeanza kushughulikiwa tokea wakati wa maswahaba ikaendelea fiqhi kupewa muhimu mpaka wakati wa tabiina. Wakati wa tabiina fiqhi vile vile imepewa muhimu. Kule Madina kulikuwa na fuqaha saba ambao hata Imamu Malik akiwategemea, alfuqaha saba, na kiongozi mkubwa katika wao anajulikana ni Said ibn al-Musayyab rahmatullah alayhi, na wengine wengi tu kama Salim mtoto wa Ibn Umar kalikuwa katika hao fuqaha saba. Hao ni watu Madina, tubaki watu wa Misri na kwingineko. Hicho ni kipindi cha tabiina. Iliendelea fiqhi vizuri hivi hivi iliendelea fiqhi vizuri hivi hivi mpaka ikafika kipindi cha karne ya pili. Karne ya pili ikawa fiqhi sasa ni mudawan, vikatungwa vitabu. Alimamu Abu Hanifa akawa na kitabu chake ambacho sana naandika mwanafunzi wake Abu Yusuf. Baadaye Malik ana kitabu chake Al-Muwatta cha hadithi, lakini ndani mna fiqhi. Alimamu Shafi'i na ndio alioanzisha msingi wa kawaidi zilizotumika katika fiqhi, akatunga kitabu Risala. Imamu Ahmad bin Hanbal ambaye ana kitabu Al-Musnad maalum kakusanya hadithi. Yeye alikuwa ni mtu wa fiqhi, lakini hataki, hapendi kuandika katika fiqhi kwa sababu anaogopa watu wasishughulike fiqhi wakaacha sunna. Na kumbe mambo mawili haya lazima yende sambamba. Hali imeendelea hivi hivi Pia wakaendelea kuweka kaida nyingi ambazo kama ingekuwa sisi tunazifuata vizuri kaida hizo, yani kanuni hizo, tungekuwa hatuzozani katika masala, hatuzozani, tungepata ufumbuzi wa kuunganisha kauli zetu tukawa ni kitu kimoja. Wanasema al-akhdhu bil ahwati mustahabun khurujan min al-khilaf. Hii ni kaida kifiqhi ipo. Al-akhdhu bil ahwati mustahabun khurujan min al-khilafi, kushikilia jambo la yaqini, kushikilia jambo ambalo kwamba hili na kuipusha na shaka ni mustahabu, yote nini kujiepusha na khilaf. Ukiangalia utakuta, natoa mfano mwingine tu, kwa nini watu wanabishana sana katika siku ya Arafa? Wanabishana sana katika siku ya Arafa kwa sababu kila mmoja anataka kulazimisha kauli yake. Hapa ninavyojua sisi kwamba Arafa ilikuwepo kwa siku nyingi, Arafa ilikuwepo tu siku nyingi, lakini watu walikuwa hawabishani wakati huo. Lakini siku hizi wanabishana kwa sababu kuna walioelewa kwamba saumu ya Arafa kwa mujibu wa ile saumu yenyewe ilivyotajwa, siyamu yaumi Arafa, ni siku ya Arafa. Na maana siku ya Arafa ni kwamba watu wote wanakwenda, waliokwenda hija wako katika uwanja wa Arafa, eh? Kwa hiyo kufunga siku ile. Lakini wengine wakasema hapana, ile saa mwezi 9 ile ndio siku ambayo watu wafunge. Ikatokea ikhtilafu sasa, ikawa hiyo sasa mitandao imezidi, watu wanaonekana waziwazi kule wakatoka uwanja wa Arafa. Wewe uende mwambie mtu kwamba utafunga kesho. Ikhtilafu hii imetokea kwamba kule kueleza mafuhumu ya yaumu Arafa ni ile tarehe yake au ni siku yenyewe ambayo kwamba, lakini hapa ilikuwa hapana haja ya kuzozana. Ufumbuzi uko mzuri tu ambao watu wa fiqh wenyewe washaeleza. Ufumbuzi uko mzuri tu, kuna sababu ya kuzozana. Kwanza tumesema sisi kuna funga ya siku 9, kuna funga siku 9 kuanzia mwezi mosi mpaka siku ile mtakaiswali Idi nyinyi, ndio mwisho. Sasa kama ingekuwa wewe unafunga siku 9, pana haja gani kujua wewe umefunga Arafa ya wapi hapa, Arafa ya kule? Kwani umeambiwa lazima unuie useme nafunga yaumu Arafa? Malipo analipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa funga yako miswadifu yaumu Arafa, ndio hiyo hiyo. Na vile vile watu wa fiqh wakasemaje? Wakasema vile vile mustahabu kufunga mwezi 8 na 9. Vitabu vya zamani hivyo ambavyo vilikuwepo kabla ya radio na mtandao na TV. Wakasema kwamba ni mustahabu kufunga nini mwezi 8 na 9. Kwa nini? Ihtiyatan khuruj min al-khilaf. Sasa uone kwamba hapa kumbe kuna njia al-akhdhu bil akhwati mustahabu. Kwa waache watu wafuate wanavyotaka wenyewe, lakini swala la Arafa liko pale pale. Kama hii Arafa haiwa watu wakisimama au sio, kama umefunga siku 9 utaipata Arafa, unataka utaipata Arafa muda huko umefunga siku 9. Lakini yote kwa sababu ya kuwa watu hawasomi fiqh na hawazami katika fiqh, wakapata ufumbuzi kama hiyo. Hii kaida haitakiwi kabisa ya al-akhdhu bil ahwati mustahabun khurujan min al-khilaf, na ndio maana mizozo inazidi, na hali ya kuwa sisi madhhabu haya manne yote ni ya kwetu. Sasa wajibu wetu sisi wakati mwingine pakitokea mgongano baina madhhab na haya, hatuwezi kuchagua kwa kuwa mimi ni mtu wa huku, wewe mtu wa huku. Hapana, tujaribu kutumia kaida al-akhdhu bil ahwati mustahabun khuruj min al-khilaf. Kaida nyingine katika jumla ya katika kanuni ambazo zinatumiwa, alhadithu dhaif yuqawi ba'dhu ba'd. Hadithi ikiwa dhaifu, lakini udhaifu wake kuna sehemu maalumu, watu wa hadithi wamesema inaunganishwa, inaruka katika udhaifu hadithi hiyo inakuwa hasanu lighairi, eh? Lakini pia umefika watu hadithi yakishasema hadithi dhaifu, basi haangalii hadithi hii kwa peke yake au ina mwenziwe, na kama ina mwenziwe, je, standard ya udhaifu wake inafaa kuunganishwa au haifai? Watu wamekuwa wametasarra sana, wanatia watu katika dimbwi ambalo silo hilo tulioambiwa sisi tujezane ndani yake. Kuna jingine hadithi dhaifu, Ambayo yu'malu bihi fi fadail al-a'mal. Hadithi dhaifu vile vile ina kiwango chake maalum dhaifu. Kuna dhaifu maalum. Hadithi hii sisi tunaweza kuitumia katika fadail al-a'mali, lakini pia haitakii fadail al-a'mali. Na hizi ni kaida zimewekwa na wanazuoni tena jamhuri ulama. Kuna kitu kinachoitwa talaqatu al-umma bilqabul. Talaqatu al-umma bilqabul, yani hadithi ni dhaifu, lakini watu katika wasalafi walikuwa wakitumia masala hayo, ndio ilikuwa ikitumiwa hayo, ile madhululi iliyomo katika hadithi hiyo ilikuwa ikitumiwa na watu wa salafi wote. Hadithi hiyo ipata nguvu, naambiwa talaqatu al-umma bilqabul. Na huo ndio mzozo uliotokea baina ya Sheikh Ismail Ansari rahmatullah alayhi na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani katika salatu tarawih. Akatunga kitabu maalum Sheikh Ismail Ansari kumjibu Sheikh Al-Albani katika kukataa tarawih kwamba haifai kuswali zaidi ya rakaa 8. Kitabu kipo kwenye mitandao. Kwa hiyo fiqhi, wanazuoni wa fiqhi waliweka misingi mizuri ya kutumia hii fiqhi na itusaidie sisi katika mwongozo wetu mpaka sasa hivi. Lakini wapi, katika karne ya tatu pametokea changamoto kubwa sana katika fiqhi. Katika karne ya tatu imetokea changamoto kubwa katika fiqhi. Kwa nini? Kuvunjwa msingi mmoja maalum. Tumesema misingi ni minne: msingi wa Qur'ani na Sunna na ijma'i. Kuna msingi wa kiasi. Wakatokea watu ambao wao pia walikuwa wakifuata wanazuoni hao waliotangulia. Akatokea Daud bin Ali Dhahiri rahmatullah alayhi, ambaye alifariki mwaka 270, ambaye naambiwa alikuwa sana akisoma vitabu vya Imam Shafi na akimpenda Imam Shafi, lakini baadaye akaanzisha dhehebu lake mbali kukataa kiasi. Haikupita muda akajitokeza Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullah alayhi, ambaye alikuwa na Andalus kule, kafa katika mwaka 456, naye akapinga kiasi na akawa mkali zaidi kutoka hata huyo Daudi. Mmong'onyoko umeanza hapo. Kaja kipindi kubwa zaidi, wakatokea watu kutokujali kauli jamhuri, kutokujali kauli jamhuri. Kauli jamhuri vipi? Kwamba sisi tunasema ikiwa maimamu hawa wanne watatu wako upande mmoja, inaambiwa hii kauli jamhuri, kwa sababu hao maimamu wote tunaotaja katika salafi. Kwa hiyo wakiwa wako watatu inaambiwa hii ni kauli jamhuri, au wakiwa wote inaambiwa ni kauli jamhuri. Na pia huongezewa wanazuoni wengine ambao sio hawa tuliowataja, wakatilia nguvu, inaambiwa hii kauli jamhuri. Lakini wakatokea watu wakataka kuifanya kauli jamhuri si lolote si chochote, kwa sababu si hoja. Si tunakubali kauli jamhuri si hoja, si sawa sawa na ijma'i kauli jamhuri, si sawa sawa na sunna, wala si sawa na Qur'ani, kwa sababu hao watu jamhuri ni kikundi cha watu, si maasumin. Lakini wanazuoni wengi wameisisitiza waliokuja nyuma wakasema, japo kuwa kweli hii si hoja, si katika hizo dalili zinazotegemewa katika fiqhi, lakini pia sio swala la kudharauliwa jamhuri. Wengine wakaitumia kauli jamhuri yanapotokea masaili yametatiza huku na huku sawa kwa sawa, sasa tutumie dalili gani? Tutumie upande gani? Tunatumia upande wa jamhuri, upande wa jamhuri. Ukiacha jamhuri, kuna baadhi ya masaili ukiacha jamhuri utatia watu katika mushkeli mkubwa, kwa sababu madhahibi yanagongana, yanatofautiana. Al-Imam Subki rahmatullah alayhi na Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah waliparurana sana, waligombana sana, na wote ni watu wameishi wakati mmoja. Zamani kule Sham, Dimashq, kulikuwa kuna madrasa mbili kubwa sana. Kuna moja inaitwa Darul Hadith al-Ashrafia, ndani yake pana alikuwepo Ibn Salah, mwanazuoni mkubwa wa Sunna.
Hatimaye akaja mpaka Imamu Nawawi, baadaye akaja Taqiyuddin Subki. Mbele yake kuna madrasa nyingine inaitwa Darul Hadithi Sukaria, Darul Hadithi Sukaria, ambayo pale ilikuwa kiongozi wa kwanza muhimu ilikuwa ni baba yake Sheikh Islam bin Taimia, Abdussalam, nafikiri ndiye Abdussalam, yeye na Ahmad bin Taimia. Babake alikuwa mwanazuoni pia na babu yake pia mwanazuoni. Huyu alikuwa ni kiongozi katika mashekhe wa Darul Hadithi hiyo. Baada ya kufa yeye ndio akaja mwanawe Sheikh Islam bin Taimia, wakakutana kipindi kimoja na Taqiyuddin Subki, walibishana sana sana, na sababu kubwa wanabishana katika masaili yakifika jamhuri. Yule Taqiyuddin Subki ni mstari wa mbele sana kuitetea jamhuri, lakini Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi anasema jamhuri inakubalika na inaheshimiwa, lakini wakati mwingine inawezekana ikapingwa, ikatokea masala ya sikizi, la tusaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Wakabishana hapa, la tusaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Wamebishana kinahu tu, kama najua wengi wenu katika nahwu kwamba mustathna minhu ni ipi, kwa sababu mustathna lazima ijulikane mustathna minhu ni ipi, na ghalibu inakuwa almustathna minhu almustathna min jinsi almustathna minhu. Subki akasema la tushaddu rihalu ila masjidin illa ila thalathati masajidi, hapafungwi safari kwenda msikiti wowote kunuia itikafu huko isipokuwa katika misikiti hii mitatu. Lakini alimamu Sheikh Islam bin Taymiyyah rahmatullah alayhi akasema hapana, mustathna minhu ni umum, yani mahali popote, ay la tushaddu rihalu la i buq'atin illa ila thalathati masajid. Hapo mzozo ukatokea. Bin Taymiyyah hapo yeye akachukua hoja kwamba huwezi ukafunga safari kwenda Maka kwenda Madina kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi ya Bwana Mtume, ila ufunge safari kwa ajili ya kuzuru msikiti Bwana Mtume. Huwezi ukafunga safari kutoka na kutoka kwa nia kwamba eti azma yako ni kwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume, isipokuwa nia yako iwe katika kuzuru msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila itavyokuwa lazima utafunga safari tu ikiwa unafuata msikiti wa Bwana Mtume. Kinachozungumziwa hapa ni ile nia tu. Mzozo ukawa mkubwa sana mpaka Ibn Taymiyyah akapata taabu sana. Nakumbuka Ibn Taymiyyah aliwahi kufungwa. Miongoni mwa sababu za kufungwa ni kule kuzozana sana na mashekhe wenzake. Na pia Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi ilikuwa hapa naeleza faida nyingine pia iliyotokea baina yake yeye na Abu Hayyan. Abu Hayyan huyu ambaye katunga tafsiri ya Qur'ani, nafikiri Al-Bahr Al-Muhit, alikuwa ni mwanachuoni wa Andalus. Alipokuja akakutana na Sheikh Islam bin Taymiyyah, walipendana sana, kila mmoja anampenda mwenziwe, na yule ni amebobea katika nahwu Abu Hayyan, na Sheikh Islam bin Taymiyyah yeye katika upande wa fiqh na aqida. Ikafika aya hii, sikilize vizuri katika faida: ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Hapo mmegombania nini? Maatuf, kwa sababu kuna wao al-atf wa man, ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Abu Hayyan akafanya kwamba hii wao maatuf kwa ismu jalala, hasbuka Allahu wa man, wao harfu al-atf, imerudia katika ismu jalala Allah, hasbuka Allah. Nani anasema hivyo? Abu Hayyan, kwa sababu pale pana mvutano baina Basriyina na Kufiyina. Basriyina wanasema huwezi ukaifanya maatuf alaihi dhamiri muttasil, kwa hiyo yeye akalazimika kuifanya maatuf alaihi hapa ni Allah, hasbuka Allah wa man, yani atakutosheleza Allah na watakutosheleza pia waumini.
Kitu ambacho wakipinga sana Ibn Taymiyyah. Akasema hapana, haiwezekani. Tafsiri yake ni kwamba Allah atakutosheleza na Allah atawatosheleza hawa waumini. Akaifanya kwamba hiyo maatuf hapa ni kaf dhamir muttasil. Akaja juu Abu Hayyan akamwambia hata alkitabu, kitabu cha Sibawaihi, Alimamu Sibawaihi mkuu wa nahwu, katika kitabu chake akataa haiwezekani dhamir muttasil kuwa maatufu alayhi. Wakagombana, wakawa mpaka wanatengana kama hawako marafiki zamani. Matatizo ya kupinga jamhuri yamesababisha vurugu kubwa sana sisi, kwa maana kwamba yanaleta mushkeli katika fatwa vile vile. Chukua mfano mmoja, kuna wanaosema kwamba ukimwacha mke akiwa katika siku zake, wanasema talaka hiyo si talaka. Ukimwacha mke katika siku zake si talaka. Lakini jamhuri wanasema ukimwacha mke ikiwa katika siku zake ni talaka na inakulazimu umrejee, inashesabiwa talaka moja. Hapana mushkeli hapa katikati kuambiwa kwa ni mkeo unaweza kumrejea tu, yani hujamwacha kabisa, hapana hajarejea. Pana mushkili mkubwa sana, na haya ni madhahibu yameingiliana. Lakini sasa hapa kama tutafuata kaida, al-akhdhu bil ahwati mustahabun khuruj min al-khilaf, lenye wasiwasi zaidi, ile hatari zaidi ni kusema kwamba kumwacha mke katika siku zake si talaka. Kwa hiyo hapa ina lazim kuitilia nguvu kauli jamhuri. Huwezi kuacha kauli jamhuri kwa sababu kwamba si hoja na ukafuata kauli ambayo si jamhuri, wakati hii kauli jamhuri ina nguvu nyingine. Nyingine, mwanamke akiwa katika ida ya khul'u, jamhuri anasema akiwa kaachwa katika khul'u, ikiwa katengana na mumewe kwa khul'u, ida yake kama vile ida ya talaq, walmutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalatha quru. Hiyo ndio kauli jamhuri. Mwingine anasema hapana, ni hedhi moja tu. Mzozo unatokea hapo. Na yote masala hatari. Lakini turudi katika kaida sasa, al-akhdhu bil ahwati mustahabu khuruj min al-khilaf. Njia nzuri ya kushika ni ya jamhuri. Tukisema kwamba hiyo tayari bwana yataka hedhi tatu au yataka tohara tatu, kweli maanake akija mtu ataka kumuoa mwanamke yule hawezi kumuoa, asubiri muda ule uishe wa hedhi wa nini wa eda ya talaka, kuliko kumwambia wewe hedhi moja tu kwamba atakuja kumuoa. Pana hatari kumuoa mke ambaye bado katika ndoa ya mtu mwingine. Yote inatokana na nini? Kudharau zile kaida ambazo kama zimewekwa. Matatizo mengi yanatokea siku hizi sisi kutokusoma fiqh kama nilivyosema mwanzo.